Ni siku ya wamama, ni siku ya wamama siku ya leo. Ategemeza kuu la mwaka. Wamama wamependeza kweli kweli hapa Majengo. Wamependeza kweli kweli. Huyu hapa ndo mama yao, mkurugenzi wa wamama. Wakiwa wameongozana na wababa nyuma, wameongozana na wamama, wababa wako nyuma wakiwasapoti wamama siku ya leo. Ni sapoti kubwa kabisa ya wababa wako nyuma yao, hawajawaacha katika kumtegemeza mchungaji wao tegemeza ya mwaka.
Wakati huu tunaenda kumpa mchungaji wetu zawadi yake. Kanisa tunashukuru. Tunashukuru kwa wanaume wote ambao wametuunga mkono. Tunawashukuru wanaume ambao wamewaachilia wake zao watumike. Mungu awabariki. Vile vile nawashukuru wamama wote kwa matendo yenu makubwa mlioyatenda. Mungu awabariki. Wamama msichoke, tumeitiwa kutumika. Amina. Vile vile nawashukuru viongozi wangu wenzangu wote kwa kazi ambao walikuwa nayo nzito. Hasa hasa katibu wangu alikuwa na kazi ngumu sana ya kuandika chochote kinachoingia. Vile vile namshukuru mtunza hazina wetu. Mungu awabariki viongozi wangu. Samahani, nataka niwatangazie wamama kuhusu kesho. Wamama tunaomba kesho Na Mungu awabariki.
Asante sana. Mchana saa ngapi?
Wamama tujitahidi kuwahi saa 7 mchana.
Kesho saa 7.
Kesho saa 7 mchana tuwe hapa.
Sasa mama na huyu, mama huyu bado hajasema. Nimeruhusu mama huyu sasa sema, mama huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa napenda kumshukuru mwenyekiti kwa kazi ngumu ambayo anayo. Mungu akubariki sana. Nashukuru na kamati yake kwa kushikamana kwa pamoja na kuifanya kazi hii. Mungu akubariki sana. Nashukuru wakina mama wote kwa mshikamano wenu mzuri ambayo mmefanya kuunga mkono kutengeneza nyumba ya mchungaji. Mungu awabariki sana. Ninashukuru kanisa lote kwa kutengeneza nyumba ya mchungaji. Mbarikiwe sana na Bwana. Tunapokea kwa shukrani kwa moyo wote. Kwa kweli tunaogopa. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Baada ya maneno hayo ya mama, mimi tu niombe. Baba mtakatifu wa mbingu na nchi, tunakupa heshima na shukrani sana. Wewe ni Mungu wa maisha ya wanadamu na ni Mungu unayetenda ndani ya mioyo ya wanadamu. Haya tunayoyaona katika macho yetu ni yale ambayo yamefanyika na wewe katika mioyo ya watu wako, ni mioyoni na ndipo unakotenda, na wewe ndio Mungu unayesema na ujua moyo wa mwanadamu. Kila aliyepita hapa ni sehemu ya moyo, umefanya hivyo kwa utukufu wako. Asante kwa wote, asante kwa wote, asante kwa wote ambao leo pia wamejihudhurisha na kushukuru kwamba kila mmoja amesogea katika madhabahu, ishara ya kwamba tuko pamoja, ishara ya utendaji wa kazi. Hivi vyote ambavyo vimesogezwa katika ufalme wako vitambulikane, na si hivi tu vitambulikane, mioyo ya watumwa wako wote waliotenda haya itambulikane katika ufalme wako. Iko siku watavivuna hivi, na iko siku watapokea, iko siku watashangaa walioyatenda duniani yanaonekana katika ile mbingu. Wasaidie, wajaze, wape neema yako nyingi, wape amani katika familia na katika ndoa zao. Simama sana Mungu, shukuru na tunapokea kwa moyo mwema na moyo wa shukrani. Amen. Na Mungu pia alikuwa amesema ndani yenu. Kumbe kitu hata kama hakijatangazwa bado Mungu anatangaza. Hakijatangazwa lakini kimefanyika vizuri zaidi pengine kuliko matangazo. Labda Bwana alitaka hii nayo iwe ni sehemu ya staili yake ya namna hiyo. Kwani imewahi kutokea kama hii? Hii ni ya kwanza. Amen. Basi mimi tu niishie tu kusema asante. Asante wa mama, asante wa baba, asante vijana. Tuendelee. Au naandika lini? Lakini naona siku naandika tu baada ya leo sijui tarehe kadha inatokeza tu
Amen.
kwenye YouTube. Kwenye simu yako, haya mwambie jirani yako, kwenye simu yako humo humo tutapatikana.
Lakini
Majengo au utaona jitokeza tu. Alafu nacheka au kabisa.
ukitaka uwe wa kwanza kila wakati
Toke na watu watakuwa wageni.
Mungu wetu unaweza wewe, unatenda maajabu wewe, tunaimba tukusifu wewe, Mungu wetu unaweza